Inakuwaje? Karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajua tunakupatianga story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii. Ukumbuke tu kumekuwa na protest ambazo pia zimekuwa zikiendelea tu hapa nchini Kenya na Pastor Ezekiel ambaye pia ni watu wengi sana wanamfahamu sana, ambaye pia siku moja ashawahi kushikwa tu kwa sababu ya issue nzima ya Shakahola. Pia yeye ameweza kutoa statement ya kwake akiweza tu kuweza kumuonya rais ama akiweza kumwambia rais kwamba tayari yeye aliona kitambo kwamba nchi mahali ambapo inaelekea. Kumbuke tu before election Pastor Ezekiel alikuwa ameweza kusema kwamba rais ambaye ataweza kuchaguliwa ni rais ambaye ataweza kuchukiwa na wengi na ataweza kusumbuliwa sana na ni kitu ambacho pia kinaonekana kikiweza kutimia, na pia ameweza tu kutoa statement yake kuhusiana na maandamano ambayo pia ameweza kusema kwamba bado Ruto hajaweza kuona mambo bado na amesema kwamba mambo makubwa yanaendelea kufanyika na ile ya kuingia tu parliament ilikuwa tu mwanzo wa shughuli ama ilikuwa tu mwanzo ya vitu ambavyo pia vitakuja kuweza kufanyika, na akaweza kumwambia Ruto kwamba aweze kujichunga zaidi kwa sababu vitu vingi vitafanyika hii mwaka. Kumbuke tu ni hivi tu majuzi pia Pastor Ezekiel aliweza kutoa statement na kuweza kusema kwamba kuna baadhi ya politician mkubwa huenda akafariki hii mwaka, lakini hakuweza kumtaja akisema kwamba anaogopa huenda labda akashikwa. Issue ambao pia watu wengi sana waliweza kusema kwamba Pastor Ezekiel anafaa kuweza kuchunguzwa kwa karibu sana kuhusiana na statement ambazo pia anazitoa haswa tu baada ya kusema last year kwamba Kenya kutakuwa na shida tu baada ya rais kuweza kuchaguliwa, na inaonekana ni kana kwamba hiyo imeweza kutimia kwa sababu tuliweza kuona hapo juzi tu watu wakivunja parliament na kuweza kuingia ndani, wengine wakaweza kuuliwa, na ni issue ambao pia imeweza kuleta shida sana na watu wengi sana kuendelea tu kufuatilia kuweza kujua Kenya inaelekea wapi na ni kipi ambacho kitaweza kufanyika. Na Pastor Ezekiel mwenyewe ameweza kusema kwamba bado Rais William Ruto hajaweza kuona kitu chochote, ndio shughuli inaanza. Kumbuka sina bado story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.